Counties 46 Kenya huko because of the geographical area. Kwa hivyo nawahakikishia kwamba siku hii ni siku ya watu wa Kanairo vile mmejiita, na tunaomba kwamba tuwe na utaratibu na tusikize, kwa sababu ni siku ya kusemesana, ni siku ya kuongea na waziri. Nafikiri kama mmekuwa mkiangalia kwa runinga kila mahali watu walikuwa. Once more it has reignited a lot of passion. Tafadhali, hawa ndio timu wale wanachunga, na kwa sababu bado nitakuwa na nyinyi hata hapo mbele, na kwa sababu ya muda ningependa kumwalika Madam Principal Administrator kabla sijarudi hapa tena. Asante sana.
Tupigie makofi Regional Commissioner wetu wa Nairobi Region, Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, mstahiki gavana wa jimbo la Nairobi, viongozi wa tabaka mbalimbali. Kanairo hamjambo, hamjambo tena. Jukumu langu kwa niaba ya waziri wetu ni kujulisheni kwenu wale viongozi ama maafisa ambao wameandamana na yeye, na siku ya leo ningependa kuwajulisheni ya kwamba katika wizara yetu tuko na idara tatu na shirika karibu 10, itifaki ambazo tayari zimezingatiwa na ni kulingana na uongozi. Anayefuata ni Daktari Wanjau. Daktari Wanjau ni katibu wa masuala ya usajili, National Registration Bureau, mambo ya vitambulisho. Karibu naye yuko Bwana Mwangemi. Mwangemi yeye ni katibu ambaye anasimamia mambo ya civil registration. Anashughulikia. Asante. Huyu hapa anaitwa Tom Saka. Tom Saka yeye ni katibu ambaye anasimamia internal security, yani usalama wa kindani. Hapo karibu na Inspector Generali ni Bwana Dickson Magotsi, yeye ni katibu ambaye anasimamia mambo ya sera na uhusiano. Na karibu naye tuko na Bwana Moses Lilan. Moses Lilan ni katibu wa utawala wa kitaifa. Na Isa.
Ya IG, tuko na Deputy Inspector General Bwana Masengeli wa Administration Police Service, tuko na Bwana Eliud Lagat wa Kenya Police Service, na pia tuko na Inspector Generali Bwana Douglas Kanja, na pia tuko na katibu mkuu wetu wa Correctional Services Madam Salome Beacco, nami jina langu ni Beverly Opora, Principal Administrative Secretary. Basi baada ya kuwajulisha na jukumu yangu sasa kuweza kumwalika mstahiki gavana wa jimbo la Nairobi Mheshimiwa Sakaja aweze kujulisha Nairobi wale maafisa ambao wametembea naye na pia anene machache. Tumpigie makofi.
Haya. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that's his nature. Comrades power. Comrades power. Safi. Wamama hai. Vijana mpo? Okay. Waziri Murkomen, my brother, the CS for Interior and National Coordination, Coordination of National Government, wabunge ambao wako hapa, MPs, MCAs, CECs, the IG of Police, DIGs, maafisa wa serikali ya kitaifa na maafisa wa serikali ya county, OCPDs, OCSs, sub-county admins, nyote, all protocols observed. This meeting is long overdue, and I want to thank the CS for having called this meeting. Waziri, vile nilikueleza hapo awali pale City Hall, kabla ya leo tulikuwa tumekutana na the Ngao officers wa Nairobi pamoja na wale wa police wakiwemo officers wetu wa county, and we had started the process of synergy. You're representing 7 million residents. So today, na wacha nieleze, leo sio siku ya siasa. Leo ni siku ya kuangalia mambo ya usalama na vile jiji letu la Nairobi inafaa kwenda mbele with respect to security. Waziri, asante sana kwa jukwaa la usalama ambao umefanya katika taifa nzima. Sijaiona waziri mwingine akienda kusikiza wananchi kila mahali, no matter what they want to say. Na ningependa kueleza, mkipata nafasi mfungue roho zenu. We have what we call, wacha niwafunze kizungu moja, inaitwa Chatham House Rules. Mshasikia Chatham House Rules? Inamaanisha ile kitu imesemwa, ukitoka hapa haitatumiwa against you. No one will be victimized. You have the freedom to express yourself so long as, number one, be factual. Hii si mkutano ya, what do you call it, panganga ama anyuola. Si ndio hiyo? Let us be factual. Number two, tuwe na heshima. Hata kama ukubaliani na mtu ambaye anazungumza, uheshimu haki yake ya kujieleza, si ndio hiyo? Alafu baadaye ukipata nafasi unaweza toa maoni yako ambayo ni tofauti, but ni muhimu sana kusikizana and we hear all shades of opinion. Somebody could be wrong but they don't know. Allow them to express themselves. Kabla niendelee, wacha niwatambulishe officers kutoka county government. Nitaanza na deputy governor wa Nairobi, anaitwa Njoroge Muchiri, ndio huyo, tumpigeni makofi. Tuko na wabunge wa Nairobi watazungumza baadaye, lakini wacha niwajulishe. Tuko na Mama Dago Beatrice Elachi, Tuko na KJ John, KJ Kiarie from Dagoretti South. Tuko na Mheshimiwa Yusuf kutoka Kamkunji. Siliona watu wa Kamkunji, makofi jamani. Tuko na Baba Jaso, Chairman ODM Aladwa. Huyo ndo chairman wa Nairobi ODM. Do we have any other MPs, senators? Haya, tuko na members of County Assembly. Ndauliza wasimame wote pia. Haya, tukianza hapa mbele tuko na Lily Kidenda ambaye ni nominated. Tuko na Lawi kutoka Kibra, Sarang'ombe. Tuko na Mheshimiwa Lai kutoka Kileleshwa. Tuko na Soni kutoka Harambee Ward. Tuko na Nyangicha kutoka Imara Daima. Tuko na Shadrack Machanje kutoka Umoja 2. Tuko na Irungu Mrefu kutoka Ziwani. Tuko na Korea kutoka Spring Valley Matopeni. Tuko na Swaka kutoka Gatina kule Kawangware, kule Dagoretti North, sorry. Tuko na Mofaya kutoka Embakasi Central. Tuko na Madam Ichung'wah ambaye ni nominated, Beatrice Wandai. Tuko na, who is that? Is that oh, Nancy ambaye pia ni nominated. Tuko na Doreen ambaye ni nominated. Tuko na Osama kutoka Uthiru. Tuko na Magoba kutoka Lower Savannah. Aha. Tuko na Madam Bosire nominated. Tuko na mama wakazi kutoka Makina Ward, kule Kibra constituency, Mheshimiwa Masitsa. Tuko na Scholastica Mande kutoka Mukuru kwa Reuben. Tuko na Kolo kutoka Kayole South. Kayole South. Tuko na Jera kutoka Kibra, Lindi Ward. Mtanisamea sijavaa miwani yangu leo, lakini sijakosea. Nani mwingine? Tuko na Cecilia Njathi kutoka Nairobi CBD. Hao ndio wamefika, najua wengine. MCA wa CBD anaitwa Kwenya, lakini ule anatafuta. Unajua kutafuta ni mzuri pia. Hata yangu inatafutwa kila siku. Lazima watu watafute tu. Si ndio? Allow me, Waziri, as we set the tone, I want to take this singular opportunity to recognize my sub-county admins who do a lot of work at the grassroots. Unikubali tu, because wanafanya kazi kwa shida mingi. Na nikisema hivyo, nasema pia kwa ACCs, DCCs, OCPDs, OCSs. Sina mandate ya kuwatambua or rather kuwatambulisha, but Waziri, Nairobi must be regarded as a hardship area. Ile mnasema Wajir, Mandera, Nairobi ni shamba ya mawe. Kama huna chapaa utalala njaa, kwanza utalala nje. Hata comrades wanainama, ni vile waseme. Wanainama. Na unajua kuinama. Si mumeona governor kwako. So waziri, ile pesa officer analipwa Nairobi, akipata kama ni 100,000 ama 50, it is not the same as 50,000 in Nandi County or Elgeyo Marakwet or Mombasa even or Nyeri. Bei ya nyumba iko juu, bei ya chakula ile shamba tuko nayo ni kwa akili, si ndio hiyo? Ile shamba iko Nairobi ni akili na ujanja na mawe, hiyo dimanga. But allow me to ask my sub-county admins wasimame chap chap. Si na wasifu alafu mnajikokota. Tafadhali mpunge hewa tu. Let me not say all the names, but I know all of you. Hawa ndio sub-county admins, and from here we also have borough managers who we have now decentralized the city into boroughs with a long period of public consultation of more than 1.5 years. And so Nairobi is going to now be divided into 6: Nairobi North, Nairobi East, Nairobi South, West, and Southeast, and Central. And we are going to do further public engagement and enlightenment on how those boroughs will work. Kwa sababu ule mtu anaangalia barabara ya Kayole hafai kushughulika na ya Westlands.
Ule anashughulikia takataka ya Lang'ata should not be thinking about Kayole. Si ndio? Ama Embakasi South. Haya, chief officers ambao wako hapa simameni. Huyu Mosiria anajulikana sana. Haya. Nitaanza na hapa tuko na Priscilla Mahinda, chief officer, mkuu Bram na mambo ya Marcelo Waikenda ambaye is in charge of mobility and transport, na tuko na Tyrus Njoroge ambaye ni receiver of revenue. Huyu ndio Zakayo wa county wa kuokota ushuru yenu. Tuko na Bernard Kiala ambaye ni chief officer wa mambo ya Boroughs and Sub-County Administration. Pia mko na chief officer. Hao wako na kila kitu. So in this meeting today, what we want to achieve is synergy on how we can respond to the people and to the needs of the people of Nairobi. Nairobi sio county kama yoyote. It's a county of 7 million people, a city of 7 million people during the day, 4.5 to 5 million people at night. If Nairobi was a country, it would be the 18th richest country in Africa. Nairobi has a GDP of $28 billion. Rwanda has $11 billion. We're 3 times Rwanda. We're 10 times Burundi at $2 billion and almost 20 times Eritrea. It must work. Because of those challenges, ile uhusiano ambao tunahitaji kuwa nayo na nyinyi. Ukiangalia sheria ambazo zimepitishwa, mojawapo ikiwa Urban Areas and Cities Act. The Urban Areas and Cities Act, Section 6, to be precise, demands a close collaboration with the national government, but also with the people of Nairobi. We want a city of order, dignity, hope, and opportunity. And for us to do that, there are things that must be corrected, and that synergy will give it to us. Waziri, vile nimesema, yetu si kuzungumza suluhisho ambazo tunazo, ni kusikiza wananchi, but ni mzuri kuguide zile area. Kuna areas ambazo leo lazima tukubaliane. Umesikia? Kuna areas lazima tukubaliane. Jambo la kwanza ambalo lazima tukubaliane is how we are going to deal, because we need a clean city, on the issue of illegal dumping. Tuko na vijana wetu tumeandika kazi 4,000 Green Army na wengine zaidi watakuja. Tumeinvest kwa equipment, lakini kila siku wakati ambapo wanafanya kazi wanasafisha, kuna wale ambao wanalipa CBOs wanadump kwa barabara. Nimeona juzi Kangemi wameclear, Kawangware wameclear pale Gitanga. We must deal Makongeni hapo, we need to agree as the people of Nairobi on how to deal with the issue of illegal dumping so that we have a clean city, ili baadaye tujihusishe pamoja na wananchi kufanya cleanups katika kila area. Mkizungumza tafadhali mgusie ideas mko nazo hapo, tutasikiza. You might have a better idea than what we have. Jambo la pili, lazima tuangalie mambo ya watoto wetu kubaki shuleni. Sisi kama county tunang'ang'ana na national government. Nafurahi rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Rais William Samoei tulienda tukamlilia, akatupatia bilioni 1 kupitia wabunge kujenga madarasa zaidi, because watoto wetu wengi hawako kwa shule za umma. Vile alifanya hivyo, Mimi pia kama governor na serikali ya county tukahakikisha kuna chakula kwa shule. Katika shule zetu zote za umma watoto wanapata chakula kila siku kwa shilingi 5. Enrollment has gone up by 40%, but it is not enough. The chiefs, the assistant chiefs, help us get our children back to school. Na watu wa Nairobi, kama mko na ideas ili watoto wetu wasiende kwa gangs, mtuambie what we can do to make it better. One of the ideas nimesikia watu wanauliza ni njia gani, kwa sababu saizi tunaenda likizo. Wazazi wanauliza sasa watoto watakula nini kwa likizo? Kwa sababu wakati wa shule wanapangwa, si ndio? Lakini wakati wa likizo wanarudi kwa mabarabara. We need to partner with national government. Waziri, when we signed the intergovernmental agreement, we had agreed on a shilling for a shilling. So far, the county has spent close to 3 billion. We have not yet received the shilling for shilling. If we get it, we can feed the children in all the holidays. Such that kama shule inafungwa bado kila siku watoto wanaweza kuja shuleni wakule, wafanye tuition kidogo, wacheze, waende nyumbani. Kwa sababu mtoto akiwa na njaa mambo ni mbaya sana. Si ni kweli? Hao chiefs wanajua. Hao ward admins, are the ward admins here? Ward admins mko wapi? Nyinyi mnajua what I'm talking about. Ya tatu ndo niende haraka, sitaki kuzungumza. Mimi nawapatia two areas that I want us to agree on. Transport sector. Mambo ya bodaboda na matatu. Ya kwanza, I think the irreducible minimum for us to have security. Tumeona vile na bodaboda wengi ni wazuri. Kuna infiltration kidogo ya ukora. We want to put a deadline by which every boda boda must be in a registered sacco. Compulsory. And that sacco must have, and you'll guide us because NTSA is under you. That sacco, of course, you can't do a different color. Unajua wanaume tunajua tu red, green, blue na black na yellow. If you say 17 colors, we don't know. Do you know 17 colors? Sijui wanasema indigo, mauve, we don't know. But the reflector must say which circle they are in. And we want the traffic police. Juzi nilienda Rwanda. Ukiona mataa imewaka red, bodaboda inasimama. They don't move. Huku Nairobi wanaenda anti-clockwise kwa roundabout. Anti-clockwise. Kwao traffic light, red means go, amber means increase speed, green means enda ukiendanga. We must have order in our city. Tunakubaliana wananchi? Si lazima tuwe na mtaratara na mpangilio. So when they pass an officer at the roundabout and they're going anti-clockwise, why do we let them get away with it? And let me tell you, watu wa Nairobi, when they know there's a consequence to disorder, they follow the rules. Leo ukienda Ngong Road, pahali kuna ile matatu umeweka mpya, the vehicles stop. If you do Oloitoktok from Kileleshwa coming up to Lavington, watu wanasimama. Lakini maeneo mengine watu hawafuati. We've lost so many lives. If the minister gives you the NTSA statistics of the lives we're losing in Nairobi on the roads, the worst being Outer Ring Road, alafu Thika Road, we're losing too many people every day. So ya kwanza ni bodaboda na ni marafiki wetu. Sisi tumewakubalia hata waje town because we didn't agree earlier. They said wasiingie town. Tukasema town si ati ni ya wadosi peke yake, because mtu anapanda bodaboda because that is what they can afford, itamfikisha haraka, si ndio? But also wakuje na mpangilio. Same to Ubers, hizo Bolt na hizo gari zote na matatu. We have agreed it is two vehicles per sacco at one point in the stage. Help us implement that. Jambo la nne, vandalism. Vandalism. Tumeinvest kuweka mataa mtaani, tumeweka street lights, watu wanaiba kuuza scrap metal, wengine wanaiba kwa sababu ya waya ile copper iko ndani. The place becomes dark, and when it is dark we have insecurity. And that is why the last few months you've had a spike in insecurity. Nashukuru Regional Police Commander kwanza, kwa sababu tumetembea naye town tukapata illegal connections ambazo ziko. Nashukuru IG amenipatia watu wa anti-vandalism. We want now to hear from the wananchi. How do we stop it? Kama ni kule mtaa mnaona tumeweka high mast ama tumeweka zile mataa za kwa barabara, Na mnaona mtu akija kuitoa, tufanye namna gani? Tumepatia namba 99988. Which number is this? Commission. Ile namba ulinipatia ni gani? 9 988. If you SMS 988 and say Kasarani, hapa kuna barabara, kuna mtu anang'oa kikingi ama anang'oa stima, they will be arrested there and then. But kama si wananchi, kazi yetu ni kupiga video na kuweka kwa TikTok ya mtu aking'oa public infrastructure. It is your money. It is your money that is being used to set up this infrastructure. So hapo pia tunaomba mtusaidie, give us your ideas of what to do. I think ya mwisho, ili ingine mseme ile iko kwa roho yenu, the proliferation of gangs. I know we have a big problem of unemployment. Ni mikakati gani katika mitaa yetu tunaweza fanya ili vijana wetu, juu vijana wengi wako kwa dimanga, wako kwa mawe, na sio kutaka kwao, wako hali mbaya na tunajua wako udu. Unajua waziri, hii jukwaa ya Nairobi tutaweka subtitles kwa sababu kuna maneno mengine inasemwa, wako udu, wako vizii. We need affirmative action. Zile programs zinapelekwa kwa kaunti zingine, ya Nairobi inafaa iongezwe because idadi, kuna wale wameingia Climate Works na tunashukuru, kuna wale tumeweka kwa Green Army tunashukuru, haitoshi. We must engage them productively. Kama mko na ideas kwa mitaa of what we can do economically, vijana wawe busy. Sports tunaweka stadia that we are doing. We are doing the playing grounds, but we want something from you to be able to assist us to sort that out. I want to leave it there. Let me introduce the CECs. I'd not introduce the CECs and the county secretary. Mawaziri simameni. Hapa wa kwanza anaitwa Akumali, huyo ndio county secretary, head of public service, Nairobi County. Tuko na Charles Kerich ambaye ndio finance minister, CEC wa pesa. Tuko na Mike Gumo ambaye ni CEC wa innovation and digital economy ama ICT. Tuko na Maureen Njeri ambaye ni CEC wa Green Nairobi, mambo ya environment na mazingira na maji. Tuko na Patrick Mbogo ambaye ndio waziri wa mambo ya mashamba, urban planning and development. Tuko na Christine Ireri ambaye ndio wakili mkuu wa county, county attorney. Tuko na Anastasia Nyalita ambaye ndio waziri wa mahasla, business and hustler opportunities, na kuna shabiki mmoja kule nyuma ambaye anaitwa Jane Wakigo, nimemuona na kujua. Na tuko na SG Mwangi, Stephen Gathuita Mwangi ambaye ndio waziri wa mambo ya administration, boroughs and personnel management. Nimeona Mheshimiwa TJ Kajwang amefika, tumpigeni makofi. In a nutshell, because we will answer the questions, ni kuwaomba watu wa Nairobi ambao mimi nawapenda sana. Mimi nawaomba, even as we go through this process, the one thing that has held us together as a city is unity. Tuzidi kukaa pamoja bila kuangalia kabila. I will always repeat this every platform I get. Sisi wa Kanairo tunajuana. Nairobi hakuna shida ya jamii moja ambayo haiaffect jamii ingine. Si ni kweli? Hakuna ukosefu ya maji ya Waluhya ama pothole ya Wakamba ama njaa ya Wakikuyu. Your neighbor is your brother. Let us not allow tribal politics in Nairobi. Tuzidi kupendana. Jirani yako ni yule Mungu amekupa, ndio ndugu yako, na tuendelee kukaa hivyo as one.